Maishani mwangu. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Oh, ametutendea mema. Huyu Yesu ametutendea mema, mema sana. Amenitendea mema.
Namshukuru Mwenyezi aliyenishindia. Namshukuru Mwenyezi aliyenishindia, nasema mke si nguo apatikane sokoni, wala sio kitunguu apatikane gengeni, nasema mke si nguo apatikane sokoni, wala sio kitunguu apatikane gengeni. Usipotunza wa kwako hakuna supe, anasema. Kina baba wengine hawatunzi wake zao, wake mwaoa wazuri wa kupendeza, kwa kutokumutunza anaonekana mzee kweli. Baba wataka mwingine na sisi hatujaoa, eti wataka wapili, kwa nini watudhulumu? Nasema
Wewe baba wewe.
mke si nguo apatikane sokoni. Ukiona nimeoa baba weka heshima, misukosuko mingi na vikwazo vingi, kupinduliwa nako nimenusurika babae. Namshukuru Mwenyezi aliyenishindia. Namshukuru Mwenyezi aliyenishindia, nasema mke si nguo apatikane sokoni, wala sio kitunguu apatikane gengeni, nasema mke si nguo apatikane sokoni, wala sio kitunguu apatikane gengeni.
Haleluya. Naomba bibi harusi usimame mahali ulipo. Naona una haraka ya kuja, simama mahali ulipo. Nani anamtoa Efrazia kuolewa na ndugu yetu Elias? Nani anayemtoa Efrazia kuolewa na Elias?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Jamani, nashukuru sana kufika hemani mwa Bwana kwa ajili ya tukio hili jema ambalo Mungu amependa siku ya leo. Ninapenda kuwashukuru nyote ambao tumejumuika hapa kwa ajili ya jambo ambalo Mungu amelikusudia siku ya leo. Jamani, mimi ni baba mdogo wa Efrazia. Niko na mama yake Efrazia ambaye ni shemeji yangu. Tunasema asante, tuko pamoja na nyinyi, tutashirikiana kwa kila hali na mali.
Baba amemtoa Efrazia. Nafikiri kwa maneno hayo ametoa idhini. Bwana Eliasi, uko huru sasa kwenda kumhakiki Efrazia kama ni mwenyewe. Kama wamekubadilisha nyamaza, kama ni mwenyewe utaninyosha mkono juu kuashiria ni mwenyewe. Nenda mahali alipo, funua kilemba cha mbele, umwangalie kwa makini, alafu nipe taarifa. DJ Elias.
Namshukuru Mwenyezi aliyenishindia. Namshukuru Mwenyezi aliyenishindia, nasema mke si nguo Apatikane sokoni, wala sio kitunguu, apatikane gengeni. Nasema mke si nguo,
Amen. Amenyosha mkono kuashiria ni mwenyewe. Hajapewa feki, hajapewa kopi, ni mwenyewe.
usipotunza wa kwako hakuna supea.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Piga vigelegele kushangilia.
Hallelujah.
Basi kama ni mwenyewe, naomba uje naye madhabahuni sasa, ili ya kwamba mambo yaweze kuendelea.
Kina baba wengine hawatunzi wake zao, wake mwaoa wazuri wa kupendeza, kwa kutokumutunza anaonekana mzee kweli. Baba wataka mwingine na sisi hatujaoa, eti wataka wapili, kwa nini watudhulumu? Nasema
Wewe baba wewe,
mke si nguo, apatikane sokoni, wala sio kitunguu, apatikane gengeni. Nasema
hapatikani kioski.
mke si nguo, apatikane sokoni, wala sio kitu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya wakati na majira haya. Umetupa neema tuwepo katika nyumba hii na kwa ajili ya tukio hili la baraka la vijana wetu hawa Elias na Efrazia. Umewapa neema, leo wanakwenda kuungana kwa utukufu wa jina lako. Bariki ibada hii, bariki yote atakayoendelea, tunayaweka chini ya ulinzi wa jina lako Yesu. Ninaomba yote nikiweka mikononi mwako. Amen. Naomba tukae. Ndoa ni jambo ambalo linahusu serikali na kanisa pia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nafikiri taratibu za kisheria tumezitimiza. Niliandikisha mwenyewe na niliwauliza maharusi. Nilimuuliza Efrazia, au mchungaji amekushinikiza? Mapa, nimeamua mwenyewe. Nikamuuliza kijana, au kijana ndo anasema sasa umbebage tu Efrazia? Akasema hapana, ni mimi nimeamua, nimempenda Efrazia na tamani nimuoe awe mke wangu. Sasa tuangalie maneno ya Mungu, maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 5 kwanza mstari wa 25 mpaka ule wa 31 au 33. Biblia inasema hivi: enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyazi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo anavyolipenda kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu na mpende mke wake mwenyewe kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Inawezekana aliona watu wanakosa kufanya wajibu wao, akaona sasa awaelekeze wajibu wa kufanya. Sasa huu ulikuwa ni wajibu wa mwanaume kwa mwanamke. Wajibu wa mwanaume kwa mwanamke ni kupenda. Bwana Eliasi, unaambiwa wajibu huu na wanaume wote kwa ujumla, tuwapende wake zetu. Sasa kuna wanaume hawana upendo kwa wake zao. Yuko na mke wake na watoto. Sasa bajeti pale nyumbani anaona kinunua nyama haitatosheleza. Anakwenda kula mgawani nyama, huku nyumbani watoto sijui wanakula maharage. Sio jambo jema. Bwana Yesu apewe sifa. Upendo kilichopo ndicho tutakachokula. Baba, usifanye watoto, usifanye mke anungunike kwa sababu nakwenda kula magengeni. Mwanaume uliooa ni aibu kula gengeni. Sema amen. Tuwapende watu wa nyumbani mwetu. Paulo anasema kwamba ni Petro, wasiyewapenda wa kwao ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Kwa hiyo tuwapende watu wa nyumbani mwetu. Bwana Elias, una wajibu wa kumpenda Efrazia, mtoto wa watu aliyeumbika. Umemuona ameumbika ukampenda. Wenzetu hao wanajisikia vibaya sana asipopendwa. Wanawake ni kama watoto. Bwana asifiwe sana. Usimkemee mbele ya watu. Usianze mbele za watu, unaintilia aibu mimi. Sio utaratibu. Kwa kawaida mtu aliye wazi, mi simu yangu mke wangu anapokea, meseji zangu mke wangu anasoma, na mimi meseji za mke wangu nasoma. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna wengine hapa, lakini sio hapa. Ikiingia message hatari. Yaani hata kama alikuwa anapika hapa, anaweza kaacha ugali na ufuruma hapa, anakwenda kunyang'anya simu asome message. Kwani ina nini? Alafu naanza kumpa maswali mwenzako. Kwani kuna nini? Alafu kuna wengine wanaweka password za ajabu. Password. Hilo password hilo, hata kama mwenzangu ataugua ghafla, yani hilo password hilo basi tena. Jamani, tuwe wawazi. Bwana asifiwe sana. Bwana Elias, uwe wazi kwa mwenzako. Simu yako hiyo ya kwake, ana uwezo wa kupokea, au unaweza kumwambia ongea naye. Alafu anaongea naye, hello Mama Elias hapa naongea. Anajimwaya mwaya vizuri. Bwana asifiwe sana. Bila wasiwasi wowote. Ndege watakuja watatua kwenye kichwa chako, lakini usiwache wajenge kiota. Mtunze, mwambie maneno mazuri, mletee na zawadi, hata kama ni ndogo, Efrazia ataifurahia. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ikikosekana amani, hata pangekuwa na kila kitu, unaweza ukaona mwenzio anazidi kukonda tu. Tena watu wataanza kusema, nye mwanamke huyu nini, halizikagi huyu. Kwa wajibu wako Bwana Eliasi ni kupenda na kumlinda huyu mama asivamiwe, asionewe. Na anasema mpende kama mwili wako mwenyewe. Nilikuwa nazungumza hapa swala la kapile. Kuna watu wanachomaga nyama huko. Choma. Chome kama tulivyo nyumbani wanakula mchicha. Huko magengeni mnachoma nyama. Uwe nyama hata kama kipande kimoja njoo ule na Efrazi. Usichomee huko magengeni. Utacheki ndoa yako inavyopeta.
Utacheki ndoa yako inavyokwenda vizuri. Sasa kanyama kamoja tutakuwaje? Kuna wanaume wanasema mimi ndio nayetafuta. Unatafuta, huyu ndio anayepika. Una nguvu ya kutafuta, atapika nani? Unaweza katafuta vikaendelea kuwepo hapo. Kwa ni vizuri kujua wajibu wako na kutembea katika wajibu wako na kufanya sawasawa na Mungu anavyotaka, na mambo haya Mungu anayafurahia. Paulo anafananisha kumpenda mke kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa. Hatari inapotokea mwanaume hata kama ni moga moga, huwa unatakiwa kuchangamka. Nyoka anapoingia kwenye nyumba, hata kama mwanaume unaogopaga, unatakiwa kuchangamka. Si unahama nyumba, mwanamke anahama nyumba na mwanaume anahama nyumba. Wewe unatakiwa kuonyesha ujasiri. Hey, imeenda wapi hiyo? Hata kama unaogopa ogopa, njoo, imeenda wapi? Unachangamka mwanaume. Bwana Yesu apewe sifa. Wajibu wako ni kupenda. Wajibu wako ni kumtunza binti wa watu ili ya kwamba aendelee kupeta. Na ukimtunza vizuri utapata taarifa kwake kwamba bwana, hivi mwezio hapa, hey, nasimamishwa humo njiani balaa. Habari za leo nazipokea nyingi kweli kweli. Atakuwa muwazi kwako kwa sababu unampenda. Na wewe sasa usichukue rungu. Nani alikuwa anakusimamisha simamisha?